Wewe mwenye nguvu ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe Kristo. Peke yako umeinuliwa Mungu wa Israeli. Na kuabudu Baba yangu, na kuabudu Imanueli, na kutukuza Imanueli. Mtakatifu ni wewe Jehova. Niko mbele yako nikikushukuru Mungu wa Israeli kwa matendo yako makuu. Wakati wa kusikia neno Baba, ninakualika, naomba mafuta mapya ya wakati wa neno Baba, tusaidie kuelewa maandiko. Mungu wa Israeli, tusaidie kutenda kulingana na maandiko. Naomba ufunuo mpya kutoka juu mbinguni, tusaidie kutulia, maana wewe ni mfalme mkuu. Tutembelee Yesu wakati wa neno, tufungue Yesu kupitia kwa neno lako, tusaidie kuelewa na kutenda kulingana na neno mfalme, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo kanisa tuseme amen. Amen. Naomba tuketi. Niseme nimeokoka rasili njema. Kristo amelinda roho yangu na ameniweka nikiwa na amani na nikiwa na furaha. Ninaendelea na safari ya mji wa mbinguni. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kusikia neno la Mungu. Wale hawakuweko, kuna title yenye tumeanza tayari, na yenyewe ni Hindrances of Knowing and Doing the Will of God. Hindrances of Knowing and Doing the Will of God. Na kwa subtitle yetu tunaangalia lack of knowledge, ikiwa ni major hindrance. Lack of knowledge ikiwa ndiyo major hindrance ya wewe na mimi kutusuiria tusijue, ama ikiwa tutajua tukose kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tunaangalia kwa subtitle yetu ni lack of knowledge. Na tunarudi nyuma kidogo kwa Esther 5. Tumekuwa tukiangalia kitabu ya Esther, sasa tumefikisha chapter 5. Tutarudi nyuma kidogo chapter 5 verse 9 and 10, chapter 5 tena verse 13 to 14, kisha tuta proceed to chapter 6 ikiwa tutaweza. Na wakaribisha nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristo. Naomba usikie ukiwa huru, uko mahali penye Jehova angependa uwe siku ya leo. Na ninataka kurudi nyuma kidogo ili ninaona student na wale wengine wako ili tuweze kuenda pamoja, na sitarudi kwa chapters mingi. Kwa hivyo nitarudi tu kwa chapter yenye tulisoma last Sunday na ingine labda moja ili tuweze kuendelea pamoja. Tuliona nini last Sunday? Tuliweza kuona machache yenye tulisoma in chapter 4, machache na chapter 3, chapter 5. Tuliona nini? Ya kwamba we are letters to be read. Wewe na mimi, wewe ni barua, mimi ni barua, tunasomwa na kila mtu. Tulisikia kwamba tusomane. Esther aliweza kusoma mume wake na akajua ya kwamba ikiwa mume wangu anja niita, hakuna haja ni ya kwamba nimshinde nikimsumbua na simu, labda hatachukua na labda ataongea vibaya. So akamuelewa ya kwamba huyu mume si wa kutembelewa kila wakati kwa kazi yake, nitangojea mpaka aniite. Na tuka conclude ya kwamba katika kitabu ya Korintho ya kwamba si zote ni barua. Kwa hivyo mahali huko ujiulize unasomeka nini, ujue kuna watu wanakusoma. Na tukasikia kabla hujasoma na yeyote, kwanza ujisome, ujue mimi ni mtu wa hasira, ni mtu wa ako na udhaifu tofauti tofauti. Kwa hivyo ujisome ukiwa wa kwanza. Hiyo ingine yenye tuliweza kuona last Sunday ni kwamba on the third day Esther wa fasting, Esther alitokea na kuenda kuona mfalme, kumaanisha ya kwamba Esther alijua season. Kwa hivyo tuka conclude by saying tunastahili kujua season ya kutenda mambo bila kudelay ama kupostpone. Ukisikia kitu kinawekwa ndani yako usidelay, act immediately na usipostpone, na ninajua by so doing utapokea baraka za Jehova. Tukasikia tena Esteri alikaa akiwa prepared, maana wakati alisukumwa, wakati alisikia msukumo, immediately alijijua ya kwamba I am the queen. Kwa hivyo akajivalisha nguo zake za kuwa queen na akaenda kwa mfalme. She was very wise. Wakati alifika pale ya kwamba hakuenda tu direct, maana ni mke wa mfalme, lakini alifuata sheria, alifuata sheria. Ya tatu ni kwamba Tuliongea juu ya patient. Tukaona ya kwamba mfalme naye alisubiri ama alingojea na alikuwa na patient kungojea aone Esther hata akisema even today sitapeana jibu, sitapeana hitaji langu, hata kesho kunjeni. Hakuwa na shida, alivumilia mke wake. Tukaambiwa tuwe na patient. Tukikosa kuwa na patient, basi itakuwa ni viziwizi za kutufanya tusijue ama tusitende mapenzi ya Mungu. Basi tuliweza kuona tena about parties, karamu kana maruga yeyote tuchunge. Haman aliitwa kwa party akifikiri labda yeye juu ati mfalme amempenda sana, malikia pia, lakini hakujua kama yeye ndiye target. Kwa hivyo tukasikia kwamba tuchunge party, uchunge mahali pote yenye utaitwa, uchunge, either ni birthday party, either ni ruracio, either ni wedding. Na si kusema ya kwamba tusiende, lakini tuchunge. Basi naye ya mwisho tukaona ya kwamba, not ya mwisho, ya tano, on how to manage stress. Ya kwamba stress yenyewe ama shida yenyewe ukiwa nayo unaweza kuimanage aje. Tukasoma kupitia kwa Haman mwenyewe, tukasoma kupitia kwa vile yeye alikuwa na stress nyingi na alinyamaza mpaka akaenda kushia kwa bibi yake. Basi tunasikia about the ideas na tukifika pa stress na ideas zenye alipokea, tutarudia pale kidogo ili tuweze kuendelea pamoja. Kwa nini tukae tukirudia? Sasa tunajiuliza ni kwa nini? Maana mtu ni wa kusahau, wengine wana ignore, wengine labda hawakuweko, labda kuna mtu hakuelewa. Kwa hivyo ndio maana tunakaa tukirudia tukirudia, tunarudi mahali tulikuwa. Na juu ya lack of knowledge ama kukosa maarifa, basi tutaenda moja kwa moja. Nilikuwa tunapitia ili tuwe pamoja katika Esther 5:9-10, na tulisoma pale last Sunday. Esther 5:9-10 tutasomewa na Kiswahili.
Esther 5:9-10. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo. Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Walakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe.
Tuko pale tu, na ningependa turudie ni kwa nini. Mimi ninapoangalia verse 9 ninaona Haman alikuwa ameelewa kabisa Mordekai haniinamii, na hiyo ikawa ni shida kwake, ikamuumiza moyo. Mordekai anja nitambua kwamba mimi ni a leader ama mimi ni kiongozi. Sasa mimi nimerudia kwa nini? Wakati nilikuwa nasikiza video in YouTube, hii video yangu niliweza kupata sasa, niliweza kusikia inapanuliwa ndani yangu, nikasikia nirudie tena, maana hii ndio imetusumbua sana. Wengi wetu pamoja na mimi tumesumbuliwa na hii verse 9 and 10. Anje kulikuwa na Haman na tunasoma juu yake na Mordekai. Mordekai kukatolewa wakati Haman alipokea cheo ama alipromotiwa akapokea cheo. Alipokea cheo plus sheria zenye ziliwekwa na mfalme kwamba kila mtu umekuwa promoted, lakini kila mtu anakuinamia, kila mtu anapiga makoti ukipita. Hiyo ndio plus yake. Sasa wakati waliendelea hivyo, Biblia inasema ya kwamba Mordekai hakumuinamia. Kwa nini? Tunaposoma Exodus 20 tutasikia ya kwamba Wayahudi wote walikuwa wamefunzwa kulingana na Mosaic law ya kwamba haustahili kuinamia yeyote isipokuwa Mungu. So hata ikiwa Mordekai alikuwa in a foreign land, ukumbuke walikuwa wametoka kwao and they were in the foreign land, that is Babylon. Hata ikiwa Mordekai alikuwa pale, hakuacha kenye alikuwa amefunzwa, alienda nayo na akajua na akasema ya kwamba mimi jambo yenye iko kinyume na sheria zenye tulifunzwa sitafanya. Kwa hivyo alikataa.
Na kwa hivyo wale wengine walikuwa naongoza na wao, wale wengine walikuwa the soldiers pale kwa gate, wakaona sisi zote tunainama na tunapiga makoti Hamani akipita, lakini Mordekai anasimama tu. Hiyo kitu wakaanza kumuuliza na ni nini? Yeye akajielezea mimi ni nani. Hakuogopa. Basi akapewa test, kama vile nilimwambia kwamba leo kulikuwa na test. Akapewa test aonekane kama atachange, lakini aliendelea hivyo hivyo. Tulisikia Biblia ikituambia kwamba pia kukatolewa sheria. Nani aliomba ruhusa? Juu sasa hao watu wainamii ama Mordekai ainamii Haman, hao watu wengine wote akawa katika hiyo ngurubu. The Jews wote, Wayahudi wote wakawekwa katika ile ngurubu na kukatolewa sheria ya kwamba kuna siku watauawa. So tunaposikia maandiko sasa katika Esther 5, tunasikia ya kwamba kukiwa na hiyo sheria sasa, kuna hiyo sheria sasa. Esther akaambiwa kenye kimetendeka na kenye kiko, na akaonyeshwa barua, na wakaagana ya kwamba wote Wayahudi wote wafunge siku 3 wakiombea Esther, ili Esther naye aende kwa mfalme apate kibali, aone kama hii jambo ya Wayahudi kuuawa itachenjiwa na mfalme. Nao siku ya tatu wakati ilifika, Esteri akaenda kwa mfalme. Tulisikia Biblia ikisema hivyo, na akakubalika. Ukumbuke ilikuwa against the law kwenda kwa mfalme ikiwa hajakuita. Alikubalika na tukaona nguvu za maombi zikifanya kazi. Siku ya tatu wakati alikubalika, aliulizwa, ungetaka nini malikia? Hata ikiwa ni nusu ya mali yangu, ikiwa ni nusu ya ufalme wangu nitakupe. Akasema, ningependa wewe na Haman muje kwa karamu yangu jioni. Ikatendeka hivyo. Hii chapter sasa yenye tunasoma ama mahali tumefika, it was after that party. Haman akitoka kwa party, sasa ameitwa na Esteri mwenyewe, the queen, Malkia, na mfalme mwenyewe. Akitoka kwa party, si of course mtu akitoka kwa party huwa anafurahi, ako na furaha. Akitoka kwa party alikuwa labda akifikiri juu ni mimi nimeitwa, ya kwamba kila mtu atakuwa ananiheshimu, kila mtu ameelewa ni mimi nimeitwa na mfalme na bibi yake. Akitoka kwa party akakuta ya kwamba Mordekai ako vile vile. So mimi niko pale sasa. Tafadhali tega masikio. Nilikuwa naleta hiyo story pamoja ili tuelewe tumefika pale, tunafika anje kwa mstari wa 9. Akakuta Mordekai ainami ni kama vile tu alikuwa hata jana kabla haja kwa party, hajaenda kwa party. Kwa hivyo mimi nikafunzwa anje na mstari ule ya kwamba kuna watu wengi sana wako na cheo iliyo juu. Kuna mahali wamewekwa na Jehova physically ama spiritually, lakini hata wakitoka labda kwa kazi zao ama labda wakiongoza, kuna shida ile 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 wanaikuta iko pale pale pale. Labda ni mtu ameajiriwa na serikali na kuna shida ako nayo nyumbani, so akirudi nyumbani anakuta shida ni ile ile ile, bado shida iko pale. Labda ni mtu ambaye anafanya kazi na kuna mahali anakuwa na shida, tuseme ni ya mandeni. So anafanya kazi yake yote, lakini anakuwa na shida ile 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 tu ya mandeni. So nilikuwa ninaangalia na njia hiyo ya kwamba Mordekai, ya kwamba Haman aliona ya kwamba Mordekai ako pale pale, hajachange pando. Alifanya nini? Na ninanena na wewe, ninaongea na wewe, hata ninajiongelezea hata mimi ya kwamba unaweza ukawa uko juu mahali, labda in the leadership, lakini mtu ule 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 unamuona. Najua unamuona jambo ile ile tu yenye inakufanya uumie roho, moyo wako usikie kwamba mimi sina amani, maana ile jambo yenye ninakutana nayo ni ile ile. Umeiombea kwa muda mrefu, lakini iko pale tu. Umeitolea hata sacrifice, lakini iko pale. Labda hata imekemewa, lakini iko pale. So mimi nanenea hiyo jambo leo, uko nayo, unafanya nini? Utafanya nini? Sikiza Haman. Basi Haman alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo, lakini Haman alipomwona Mordekai malangoni pa mfalme ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, Alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Sikia, alisikia mbita, alisikia no. Huyu mtu anastahili kujua ya kwamba mimi ninaongoza, ya kwamba mimi ndiye kiongozi wake. Lakini alifanya nini? Walakini Hamani akajizuilia. Niko pale tupere. Nimerudia huo mstari ili tujue venye tunastahili kufanya. Kuna wengi sana wako na mambo mazito yamesimama kama jiwe. Lakini tunaona Haman upande wake sasa mzuri, maana nilisema mtu anakuwa na pande mbili, upande wa strength na upande wa weakness. Sasa upande wake wa strength Haman ni kwamba aliona hii jambo ni ile tu, ni ile tu, Mordekai ni ule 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 tu. Ninajua ninaongea na watu watatu hapa, ni ule ule tu. Alifanya nini? Yeye alijizuilia, hakureact, hakuongea mabaya, alisuilia hiyo jambo. Nimemuona ni ule tu, anjasikia bado, anajua kuna sheria, hata leo hawezi akaniinamia, hata leo hawezi akaniheshimu. Ninajua kuna mtu amefika to that level, jambo yenye anaiona ni ile ni ile. Alifanya nini? Basi tunasikia kwamba akajisuilia, hakuongea, hakureact, hakumpiga, hakumuuliza kwa nini uinami. Akaenda zake nyumbani kwake, akamtuma, tunasikia ya kwamba kwanza namba 1 tuelewe, alijizuilia, aliweza kujicontrol. Na njia nyingine aliweza kujicontrol. Ninaomba kuwe na mtu kati yetu ambaye ako na jambo yenye ni ile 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 ile, labda ni ule ule mtu anakutendea mabaya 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 mabaya, na at times mnapishana na yeye, at times unamrudishia maneno. Tunafunzwa na Hamani siku ya leo tuwe na self control. Jina la Yesu lipewe sifa. Uhotage kwirigiriria ya kwamba unaweza kusema ya kwamba ni kweli ananitendea, ni kweli ananidharau, si mimi ninajua anangojea ni mtuzi, ninajua ananingojea nimtendee mabaya, anangojea tupigane na yeye, anangojea nimpeleke kwa chief, lakini nitajizuilia. Jina la Yesu lipewe sifa. Alijizuilia akafanya nini? Si kwamba alikaa nayo imuue. Tulisikia hivyo Sunday. Hiyo jambo usikie ni mbaya, uelewe ni mbaya. Kwa hivyo ikikaa ndani labda itatokea ikiwa vidonda za tumbo, acid, BP, kenye tu utainame, gas na nyingine kama hizo. Basi alifanya nini? Hakukaa nayo. Alitoka tu kwake mahali yako ili asiongee, asitende mabaya, asitende dhambi. Akasuilia ulimi wake kutenda mabaya, lakini alijua kuna mahali ataimwaga. Hakukaa naye. Najua ni kwa nini watu wengi wamekuwa na acid, ni kwa nini watu wengi wamekuwa na ulcers, hawana mtu wa kumwaga kenye wako nacho kwao. Wengine hata wana trust na watu wale ambao wangeambia idea zao ama problem zao. Hivyo ndivyo tunasikia siku ya leo. Kwa hivyo nimerudi nyuma ili tuweze kusoma kidogo pale, alafu tuende kwa 13 14. Amesuilia. Then
13. Bali haya yote yanifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyizwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme, ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti.
Tuko pale sasa. Nitapitia tu juu ya the ideas zenye tunapewa na watu tunapojimwaga kenye kiko ndani yetu, tunapomwaga kwao. Basi wacha tufunzwe sasa upande ule mwingine wa Haman, ya kwamba alijizuilia ni kweli na akapata self control, na akajua ya kwamba nitaenda moja kwa moja, sitaenda kwa watu huko, sitaenda mbaa, sitaingia kwa mother in law ama my mom, nitaenda kwa mke wangu na ni sawa na marafiki. Akaenda akaita mke wake na marafiki, Akaanza sasa kulinga venye amekuwa kwa party, venye ameinuliwa, ni yeye tu amechaguliwa. Akalinga, akaongea, akaongea, lakini akawa na lakini. Na ninajua ni wengi wetu wako hivyo. Tulisoma juu ya Naamani pia, ya kwamba kuna lakini, lakini hayo yote, hata ikiwa niko na cheo, hayo yote ni ya bure, maana kuna Mordekai pale. Kila mara ninapopita, hao wengine wanainama nikipita, wananiheshimu, lakini yeye afanyi lolote, ananionyesha mimi si wa maana. So akapewa mashauri. Niko pale kwa mashauri sasa. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Akaelezewa venye atatengeneza mti. Na huyu mti sasa si wa mtu mmoja. Ndipo Biblia inasema ya kwamba atengeneze mti, ya afanye nini? Ya, au anatundikia watu juu ya huyo mti. Kuanzia na Mordekai. Na kesho yake asubuhi, kabla hajaenda kwa the second day ya party ya Esther, aombe ruhusa kwa mfalme kwanza, apeleke Mordekai akiwa number 1, awe kielelezo. Hata hiyo jambo ikamfurahisha. So niko pale sasa kwa mashauri. Ni vyema kushia kenye uko nacho, ni vyema tafadhali. Lakini tuchunge mashauri mengine mabaya. Kunayo mabaya. Na nikawa nasikia usiku, nilisikia kuna mtu ambaye amepokea mashauri mabaya ya kwamba akaambiwa usimuongelezee, hata usimsaidie. Anakutendea mabaya lakini usimuongelezee na hata usimsaidie. Nakasikia nani poa? Unaona wanapitana hivi, nilikuwa ninaona wanapitana hivi karibu akugonge. Nitakuonyesha kenye utamfanyia mashauri mabaya. Ni sawa tutamwaga roho zetu ili tuondoe stress, na tukimwaga roho zetu tuchunge yale tutaambiwa na watu tufanye. Maana unaweza ukawa kenye unaambiwa ufanyie dada yako ama sister yako ama ndugu yako ama rafiki yako, labda kenye unaambiwa itakuja igeuke iwe upande wako. Kwa hivyo tuchunge. Tutasoma sasa, tuende kwa chapter 6. Chapter 6 verse 1. Umepokea mashauri ya aina gani tunapoendelea na Esther 6? Tuendelee.
Esther 6 mstari wa kwanza. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
Kulikuwa na watu wawili hapa. Upande ule wa Haman usiku huo ni wa kupanga vile wataua Mordekai, na wakatayarisha. Lakini upande huo mwingine, Mungu ni nani? Mungu utamwita nani? Alifanya naye mfalme akose usingizi. Upande ule mwingine. Kwa hivyo kulikuwa na watu wanapanga mabaya. Upande ule mwingine naye Mungu anamfanya mfalme akose usingizi, alafu afanye nini? Tuendelee.
Mstari wa pili. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwashogea Bigtha na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliohudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani?
Tusiende ine, tufikishe hapo tatu, tutaendelea. Basi ninasema the same same night, upande mbaya ulikuwa ni wa Haman, huyu mwingine naye Jehova akarevive roho ya moyo wa mfalme, ya kwamba akakosa usingizi. Mimi ninafurahishwa tunaposoma chapter 6 ni kwamba tutaona nguvu za maombi. Kumbuka ni siku ya tatu fasting. Ni siku ya tatu.
Na nilikuwa ninaona ya kwamba maombi peke yake haitoshi. Kuna maombi na matendo. Matendo mema. Maombi na matendo mema, Ruben, equals to success. Matendo mema. Kwa nini ninasema hivyo? Verse 1 ndio inasema ya kwamba hakulala, mfalme hakulala, na akasema aletewe vitabu zenye zinaandikwa mambo mema, mema yenye watu wamefanya. Pakaonekana ya Mordekai. Siku moja ni chapter 2. Ukimalizia chapter 2 utasikia Mordekai wakati alikuwa anafanya kazi pale kwa gate. Tulisoma ya kwamba kwa kazi yake alikuwa faithful. Kazi yake alikuwa faithful. Kwa nini tunamwona akiwa faithful? Kwa sababu wale walikuwa wanafanya kazi na wao, one time walipanga kuua mfalme. Naye Mordekai akasema no, hii siwezi nikaficha, lazima niongee. Akatumana na ripoti ikafikia mfalme. Wakati ilizunguzwa na mfalme, ikaonekana ni kweli hao watu wawili walikuwa wamepanga kuua mfalme, na kwa hivyo hao watu wakauawa. Lakini hiyo jambo ikawa recorded somewhere, na hiyo ikasahaulika. Na nikawa ninasikia kati yetu, hata nilikuwa ninawaona by the way, season hii na kuendelea, kutoka leo na kuendelea, kuna watu wachache watakumbukwa na Jehova kama Mordekai. Kwa nini hiyo itaangaliwa? Fasting zao na matendo yao.
Amen.
Umesikia imeni imekuwa ni ndogo?
Amen.
Ili ya kukumbukwa ilikuwa ni nyingi. Unajua ni nini inakosekana hapa? Matendo. Sisi ni watu wa maombi, si ni kweli? Tunafunzwa siku ya leo na Mordekai. Mahali unafanyia kazi, sisemi hapa kanisani peke yake. Na ikiwa wewe unafanya hapa kanisani kama mimi ni sawa. Mahali unafanyia kazi ujue yote, hata nyumbani ama wapi, unatumikia Jehova. Wakati nilifunza about serving God, tuliona we serve God in all areas. Hata wewe uwe mwalimu, uwe kwa shamba, uwe wapi, unatumikia Mungu. Na kwa hivyo basi tulifunzwa na Mordekai kuwa faithful kwa kazi zetu. Waaminifu, watu waaminifu, andu ehokeku. Na tena tusifunike dhambi. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, tusishiriki na watu ambao wanapanga mabaya. Kwa hiyo kazi yenye huwa tunafanya, usishiriki na watu wakifanya mambo mabaya. Tafadhali, ni mambo matatu. Ukiona jambo inapangwa mbaya, usiifunike. Maana unapenda kazi yako. Uwe mwaminifu, ujue mimi ninafanyia Mungu kazi. Usifunike dhambi na usishiriki na wale wanatenda mabaya. Basi Mordekai alikuwa hivyo, na ndivyo tunafunzwa na Jehova. Hakufunika dhambi na tena hakushiriki na wao. Kwa hivyo alisema kenye kilikuwa kinaendelea. Nilikuwa nasikia mtu akisema labda unafanya kazi mahali na unasema ya kwamba wacha nitumie Masi, my daughter, niseme niambie Masi, Masi, wacha tuifanye lakini mama asijue. Ninatumia Masi. Tufanye Masi na wewe lakini mamangu anaitwa Ruguru kama Masi. Na mamu asijue. Mamangu asijue. Masi tutafanya lakini shosho asijue. Kufunika dhambi. Nasema ni kufunika dhambi. Mimi niko pale. Najua wengi wetu wamefunika dhambi kwa muda mrefu. Sio lazima pastor ajue. Mliokini lazima. Tutafanya lakini pastor asijue. Mimi ninapeana mfano, tuongee na Keti. Tutafanya Keti lakini pastor asijue. Mordekai alijijua yeye ni nani, alijua position amewekwa na Jehova. Kwa hivyo angekubali kupoteza unga. Alikuwa faithful. Ni nini kilitokea? Sikia matokeo yake mazuri sasa, pamoja na maombi. Tafadhali, matendo peke yake is not enough. Ni pamoja na maombi ya fasting. Pamoja na maombi, wakati mambo mabaya ilipangwa juu yake, naye Mungu alifanya hiyo kitendo ikumbukwe.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
So mimi nilirudi hata kwa Dorcas mwenyewe, Tabitha. Nilisikia ikiwekwa ndani yangu wakati tulikuwa kwa ngali leo. Dorcas naye ndiye huyu. Alifanya kazi yake vizuri. Ni gani hiyo? Ilikuwa ya kupeana. Anasaidia maskini. Wakati alikufa, we soma Acts 9. Hapo 35 kuendelea, usisome nikuongea hiyo, achana nayo. Atumwa kenda 35 kuthi mwisho. Wakati Dorcas ama Tabitha alikufa, alikumbukwa na ni nini kilimfanya afufuke? One, kwanza tulianza the other way round now. Matendo. Watu walilia wakisema, wakilia wakisema, angalia, walikuwa naambia mtume Petro, angalia kazi yenye alikuwa anatufanyia. Walikuwa nashika manguo mafurana, tarulie wĩra ũrĩa araturutagĩra, wakilia. Wajane walikuwa nalia. Kwanza matendo ndiyo iliongoza. Kisha Petro akawaambia watoke nje, akamuombea. Maombi na matendo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Siandamane. Equals to success.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Tafadhali wale ambaye ni waombaji kama mimi wa fasting, hata matendo yetu nayo ionyeshe Mungu wetu ya kwamba anaweza.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Matendo yetu plus fasting siende pamoja.
Amen.
Usiwe mtu wa fasting lakini upande ule mwingine wewe ni wa kuficha dhambi. Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Usiwe mtu wa fasting, maana wengi wetu ni wa fasting juu mimi nimewazaa. Nyinyi wengi ni wa fasting kama mimi. Usiwe mtu wa fasting lakini ikifika ni matendo, matendo yako imeoza. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mwingine aliyekumbukwa na fast, na maombi na matendo tunamsoma katika Isaiah 38. Hayo mambo ilikuwa inawekwa ndani yangu in my spirit nikiwa tu kwa ngari na ninaiangalia. Tunaona nabii Isaia akitumwa kwa mfalme mwenyewe Hezekia. Wakati alitumwa, Hezekia alikuwa amegonjeka mpaka karibu afe. So naye nabii ndiye ametumwa sasa. Munabii uria munene Isaia no watumwire thiĩ umwire egaire andu ake tondu ndwari ĩno ni ya gĩkuũ. Ajabu hiyo. Enda umwagie keep his house in order, maana atakufa. Hezekia hakukubali? Hakukubali. Alikumbukwa na Jehova na nini? Naye aliangalia kwa ukuta. Pia hata kuombewa na mtu, aliangalia kwa ukuta. Kumbuka Jehova. Kumbuka. Kwanza ni kama ako hapo kwa ukuta. Kumbuka Jehova yale nilitenda. Vile nilikuwa ukisoma na Kikuyu utasikia ya kwamba nilikuwa mwaminifu kwa kazi yangu, kwa kazi yako. Akamkumbusha. Kwa hivyo kuna matendo, tafadhali. Tunafunzwa na Mordekai leo. Wewe ukaachwa na Jehova ikiwa unatenda mema na tena wewe ni mwaminifu na tena wewe ufichi dhambi na tena wewe ni wa fasting, huwezi ukaachwa na Jehova kwa shinda. Lazima kuwe na mtu wa kulala bila usingizi usiku wote, ukumbukwe na Jehova.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio maana unasikia watu wengi wanawekwa mizigo ya kwamba hata mimi nikiwekwa mzigo silalangi, by the way, ninasumbuliwa na mtu throughout the night. Enda umsaidie, enda umfanyie hiki na kile kingine, inawekwa mzigo ndani yangu, enda umtendee hiki na kile kingine. Kwa hivyo tunafunzwa siku ya leo tuwe watu wa kutenda mema pamoja na maombi. Na nakwambia kwa rekodi za Jehova, siku moja kenye umetenda hiyo kitabu itafunguliwa. Na mimi ninaona wiki hii, wiki ijayo kuna kitabu itafunguliwa na mtu mmoja ataspotiwa ina page.
Amen.
Aonekane kuna jimbo. Sio lazima iwe hapa, inaweza ikawa hata ni kule nyumbani, inaweza ikawa ni hapa kwa hii huduma. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na useme ni wakati wangu wa kukumbukwa na Jehova.
Ni wakati wangu wa kukumbukwa na Jehova.
Sema hivyo, ni wakati wangu wa kukumbukwa na Jehova.
Ni wakati wangu wa kukumbukwa na Jehova.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na kuna mtu atasukumwa na Jehova somewhere akusaidie.
Amen.
Atasukumwa. Umewahi kusukumwa? Umewahi kuwekwa mzigo? Nasema ukisikia nikihubiri neno lazima itendeke.
Amen.
Kuna mtu this time round Jehova ataangalia mtu ambaye ametenda mema somewhere na alisaulika. Hiyo kitu ilisaulika.
Ikiwa kuna jambo unapangiwa mbaya mahali, Jehova atahakikisha ya kwamba hiyo jambo itaondolewa na wewe utaenda through.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Atakumbuka jambo yenye ulitenda mahali ikamfurahisha na imeandikwa mahali juu mbinguni. Unijue kuna vitabu nyingi kule juu mbinguni.
Amen.
Kuna hizi za matoleo zenye tuko na hapo nazo hapa, matendo mema, hata kuna kitabu ya uzima wa milele. Kuna vitabu za aina nyingi. So ni kitabu gani Jehova atafungua? Ninasikia this season now niyo ya matendo mema.
Amen.
Imeandikwa sana fasting zenye umefanya, lakini nayo matendo plus fasting plus. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tuendelee kutenda mema. Haya, tuendelee na kusoma sasa. Tuendelee verse 4.
4. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kuheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme hupanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani. Na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amfike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumrakibisha juu ya farasi kuipitia njia juu ya mjini na kupiga mbio mbele yake, kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Tufikishe pale. Nilikuwa ninasikia nini hata siku ninasikia akifika ya kwamba akimaliza, sorry, ya kwamba season hii inasema season hii. Na wacha nihudumie mtu kati yetu ya kwamba kuna mtu amekuwa akipangiwa mabaya kati yetu na yeye anjui kama anapangiwa mabaya na tayari yamepangwa. Tayari hayo mambo yamepangwa. Nasema nirudie, kuna mtu anapangiwa mabaya kama wakati wa Mordekai. Wakati Hamani walipanga mabaya na mke wake na marafiki, Mordekai hakujua. Alikuwa amelala. Alikuwa amelala. Na ningependa niseme ya kwamba wengi wetu tunapangiwa mabaya usiku. Mabaya sana huwa inapangwa usiku. Hata wengi wetu wanatakiwa usiku. Kwa hivyo kama vile tunasoma kwa maandiko, wachana sasa na Haman na Mordekai, tunasikia yao ilikuwa hivi ya kwamba upande ule mwingine Haman anapanga kuwa asubuhi lini niamke niende nione mfalme. Kwa nini? Walikuwa pamoja na mfalme. Alikuwa yeye ni wa karibu, alikuwa watatu kama alikuwa prime minister. Kwa hivyo akiongea na mfalme ni through. Kulingana na mashauri yenye alipewa mambaya, asubuhi yake aliamuka kuenda kuona mfalme, lakini kabla hajafika Jehova akawa amefika mbele yake.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ninataka kutabiria mtu kati yetu ya kwamba kuna watu wanakupangia usiku na mchana na tayari wamepanga. Tayari wamepanga, wamepanga na wanangojea siku. Ninataka kutangaza siku hiyo. Jehova mwenyewe ndiye atakutetea.
Amen.
Watakuta Jehova akiwa amemaliza kazi yako.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wewe ni mtu wa matendo na fasting, itatendeka hivyo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mordekai hakushughulika, alilala vizuri, naye mfalme hakulala. Ninaona hata Haman hakulala. Sisi sote tunajua mtu akipanga kufanya kitu asubuhi, kama mimi ikiwa ninataka kwenda mahali asubuhi, ninalala nikiangalia simu. Imefika 4 sasa, naomba kidogo. Imefika saa 11, ninaamuka. Ninakaa nikiangalia simu. Ninaona Haman alikuwa hivyo. Upande ule mwingine naye mfalme naye akawekwa mzigo na Jehova, hata na yeye hakulala. Wote, the both of them walikuwa nauliza itakuwaje asubuhi, itafika lini to solve. Kila mtu akona yake. Ya Hamani ilikuwa nimalize Mordekai, naye mfalme ilikuwa ni promote Mordekai, nikumbuke Mordekai. Na itatendeka hivyo kwa mtu kati yetu ambaye amekuwa akitenda mema, ambaye amekuwa kwa fasting na kuna jambo amepangiwa mbaya. Nasema itatendeka hivyo.
Amen.
Usiogope tena.
Yes.
Usijaribu kwenda kwa chief.
Amen.
Usijaribu kutafuta roya, itatendeka hivyo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ikiwa ilitendeka kwa Mordekai, itatendeka kwako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usijisumbue, kaa kama Mordekai. Mordekai alilala throughout the night. Hakujua kama kuna kitu kinapangwa. Basi ilitendeka nini? Hamani ndiye huyo na mipango yake mbaya, mashauri mabaya. Apewe ruhusa juu amependwa sana na anapendeka sana na queen mwenyewe na mfalme. So akiwa pale sasa asubuhi, aliamuka asubuhi, maofisi ikifunguliwa yawe pale, apewe ruhusa ya kuingia akiwa wa kwanza, ili amalizie Mordekai aende kwa party akiwa ataona Mordekai, ile shida ikiwa imeondolewa. Sikia, ikiwa shida ile ya Mordekai ama kuwa hiyo shida iwe imeondolewa, hiyo ndiyo mawazo yake. Basi Biblia inasema ya kwamba akiwa pale, naye mfalme ako pale akiuliza, sasa ni asubuhi, wacha tukumbuke yale tuliona usiku. Both of them now. Basi mfalme juu ndiye alikuwa na mamlaka yake, ikawa ndiye ya kwanza. Akaelezea, alafu akauliza nani nani yako kule nje? Kukasemekana ni Haman. Haman hakufikisha yake kotini kwa mfalme, no. Alikaa nayo, utaisikia tu ni Haman yako pale. Basi akaambiwa na aingie. Akaambiwa ya kwamba kuna wakati tunaweza kumfanyia nini mtu mwenye mfalme anataka kuheshimu. Haman juu ya malingo yake akauliza, unafikiri ni nani na ni mimi? Akaelezea yote ya hali ya juu zaidi. Kisha akaambiwa enda umfanyie Mordekai hivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninarudia pale, enda umfanyie the same. Kenye unasema enda umfanyie hivyo. Ujue hii ni ya kwanza, tutasikia mara ingine na ingine akienda back to the sender, back to the sender. Enda umfanyie kenye umesema. Na ukumbuke ako pale sasa, amebeba sasa yake, naye aende aambie mfalme. Hiyo ikaambiwa kaa kando. Kaa kando. Ni nini ilimaliza nguvu? Maombi na matendo mema. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Akaambiwa enda umfanyie Mordekai hivyo. Unasikia hiyo aibu nayo? Basi tunamuona, tunaona hivi karibuni, hivi karibuni mtu ambaye amevaa nguo ya aibu, nguo ya huzuni, nguo ya shinda, akitolewa na mwenye aliifanya avae.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutamuona hivi karibuni, tutamuona.
Amen.
Ikiwa utaamini itatendeka hivyo.
Amen.
Ikiwa ni mtu alifanya uwe na aibu na ilikuwa ni ya bure, haikuwa ni mapenzi ya Mungu, hivi karibuni atapewa authority na Jehova aende akutoe hiyo nguo.
Amen.
Yes, jina la Yesu lipewe sifa. Nasema itaonekana.
Amen.
Hii itawekwa wazi.
Amen.
Maana tunaona Hamani sasa akamtoa ile nguo ya mangunia, si alikuwa pale tu. This time hakuna kuinamiwa. Ni quickly. Nionda na ninasikia kwamba kuna mtu atapata Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Afanyiwe hiki na kile kingine.
Amen. Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Akatolewa hiyo nguo, ni order now from the king. Hakuna kusema ya kwamba na, lakini king nilikuwa nataka kumuua, kwanza nipatie ruhusa nimue. Ni order. Akapewa nonda, enda umtoe hiyo nguo na umsunguze kama vile ulikuwa unasema. Huyu ndiye mtu mwenye Jehova angetaka kuheshimu, mfalme anataka kuheshimu. Na kuna mtu atatendewa hivyo na Jehova hivi karibuni.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
So tunasikia kwamba kwa hiyo hadithi yote, tukimalizia tusikie namba, tuende verse 12.
12. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake, mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa.
Sikiza. Good. Huyu mtu mwenye alikuwa amejiinua anakupangia mambaya, hivyo ndivyo itatendeka kwake.
Amen.
Tunasikia Haman amerudi nyumbani sasa, hitaji yake ako nayo ili ya kumuua Mordekai. Akarudi nyumbani akiwa ameinamisha kichwa, akiwa amejifunika. Si ni ile aibu tu, aibu ikarudi kwake. Akarudi nyumbani akiwa hawezi akatasimama kwa barabara. Unajua alikuwa mtu wa kiburi. Mtu wa kiburi akitenda jambo yake anatangaza kila mahali. Anataka watu wajue this time ninaenda kufanya hiki na kile kingine. Wiki ijao nitapokea pesa fulani na itanje. Nitajenga nyumba kubwa, nitanunua gari kubwa. Ukisikia mtu akianza kutangaza mambo yake, unajua kuna kiburi ndani yake. Basi tunasikia Biblia ikisema nini? Ya kwamba alifanyia Mordekai haya yote. Aibu, ilikuwa ni aibu, ilikuwa ni wakati wake wa aibu. Kisha akarudi nyumbani na aibu. Hakurudi hata kwa mfalme. Kuna jambo itatendeka kwa mtu kati yetu, wale ambao wamekuwa wakituweka aibu, watawekwa na aibu na Jehova mpaka watakumbuka kurudi kupeleka mambo yetu mbele tena.
Amen.
Itaishia hapo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi Biblia inasema nini? Tuende verse 13.
13. Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Hata walipokuwa katika kusema naye, wasimamizi wa nyumba ya mfalme walifika, wakahimiza kumleta Hamani katika karamu ile aliyoiandaa Esther.
Ningependa turudi nyuma kidogo tusikie ya kwamba hawa watu wenye wananena na yeye saa hii wakati alipata aibu, hao ndio walimshauri kenye atafanya, mashauri mabaya. Tafadhali tuchunge mashauri mabaya, tuchunge. Ukisikia mtu amekwambia kwamba labda uko na shida kwako nyumbani na anakwambia, hey, mimi ningekuwa ni wewe ningechukua nguo niende. Think twice. Think twice. Mimi ningekuwa ni wewe singefinyiliwa na mtu ati ameniajiri. Haye. Think twice. Ningekuwa mimi ni wewe ningemwambia hiki na kile kingine, ningemfanyia hiki. Fikiria mara mbili. Maana hao watu walimketisha chini, mke wake na hao the wise men, wakamwelezea kenye atafanya, na mashauri yalikuwa ni mabaya ya kumua Mordekai. Asubuhi yake akatokea. I wish ya kutokea, I wish ya kusikia haya yale mashauri, angeaibika hii siku. Sasa hebu angalia hao watu in verse 13, the same same people. Wakati alirudi nyumbani na aibu, wao ndio walianza kumwambia ya kwamba ujue huyu mtu sasa. Unamuona? Huyu mtu mwenye amekufanya uwe na aibu, huyu hautamuweza. Huyu hautamuweza. Nasema the same same people.
Sasa wakawa kwa upande ule mwingine, wakaanza kuona sasa kushindwa kwake Haman. Kwa hivyo ningeomba tafadhali tuchunge mashauri mabaya. Mimi niko pale leo, mashauri mabaya. Mashauri mabaya. Wale watu watakaoshauri mabaya, hawa ndio on the other side wataketi kukuambia ya kwamba hautaweza. Wataketi kukuambia ya kwamba wewe utashindwa. Ni kama wanakuambia hautaweza kuendelea. Kwa hivyo tukiomba mashauri tafadhali, tukimwaga stress zetu, tunaweka mbondale kwa mashauri ingine. Kuna yenye tutasema ameniambia lakini hiyo sitafanya. Jina la Yesu lipewe sifa. Ameniambia lakini hiyo sitafanya. Lazima tuwe alert in the spirit. Na Jehova tusaidie tuwe na discerning spirit. Uwe na kudiscern, gukurana, kugia roho wa gukurana na tondu nderwo. Ai, hapana, hiyo no. Na venye ameniambia ni no. Na ninaomba kuwe na mtu kati yetu ambaye atakuwa na discerning spirit, ana discern mtu akimpeleka kwa shimo.
Amen.
Hata ikiwa ni rafiki yako, hata ikiwa unamsikiza aje, una discern huyu mtu mahali ananipeleka sasa ni kwa shimo.
Amen.
Kuwe na mtu kati yetu atapokea discerning spirit.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na ikiwa discerning spirit yako imeenda chini ama iliibiwa na shetani, ifufuliwe tena.
Amen.
Ifufuliwe, maana ni ya muhimu.
Amen.
Maana Haman angediscern ya kwamba kile ninaambiwa na hawa watu, hai, sitatenda. Na hii ni jambo mbaya. Ujue angeenda asubuhi. Labda ni mtu mwingine angeonekana na angekuwa na hiyo aibu. Ni kumaanisha aibu zingine ni sisi tunajiletea. Ya kwamba umepatiwa mashauri na mtu, unachukua nguo, masufuria yote, vijiko zote, TV, anga kila kitu, kila kitu, alafu mwisho unaonekana ukirudi. Mama Dorothy, unabeba na unachukua haraka haraka, taski haraka haraka, unajua siko boda boda, haraka haraka haraka, unaita haraka haraka, alafu unarudi usiku na aibu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mungu atusaidie leo na kila mmoja wetu pamoja nami tuna discern. Na mimi niko pale na sitasahau, sitakosa kukuambia ya kwamba tuwe watu wa kudiscern. Kuna mashauri unaweza kusema ni kweli nimeambiwa na mama yangu nifanye hiki na kile kingine, lakini hiyo ni mbaya. Hallelujah. Nasema ni mbaya, sitatenda hata ikiwa ni mama yangu, hata ikiwa ni baba yangu sitatenda. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwina mundu ungikwira tuthii kundu no ni karagwikia irima, wagwa irima akuthekagirire. Sijui kama kuna mtu ameshauriwa mabaya kati yetu, lazima kuwe na mtu. Jehova hawezi akaleta hii neno ikiwa hakuna. Lazima kuwe kuna watu wawili, kuna watu watatu, zaidi ya watu watano wako katika hiyo group. Na labda wameshauriwa kwa muda. Kwa muda. Tuseme umeshauriwa na mtu ya kwamba we murito urerwa rumu karute. Mimi ningekuwa wewe, wewe ni mimi na venye anakutesa, hai, singebeba hiyo mimba. Singebeba. Hata asubuhi unaweza kuja nikuonyeshe mahali utaenda kuitoa. Sasa ati ni mashauri. Nilimwambia siku ile ingine ya kwamba kule tulipreach Kibugu, na ninajua kuna watu wako wanakumbuka, na ninajua tunaweza kukumbuka sisi sote, ya kwamba kuna mama alisumbuliwa na mume wake sana, na hii ninalipiti ni ya pili nikifunga. Alisumbuliwa na bwana wake sana, akashauriwa na wamama wenzake, wacha tuende na wewe tukakuonyeshe mahali tutakupeleka, huyo mume wako atakimya, ataongea, ni wewe utakuwa unaongea naye. Akasema ndio. Mama mwenyewe kuna kile alipewa aweke kwa chakula, na juu bwana alikuwa anakuja lunch kukula, si aliweka kwa chakula. Mimi huwa ninaionanga kama ugali, sijui kwa nini naona kila mara ni ugali, na ikaiweka kwa meza. Kwa bahati mbaya mtoto wake ndiye alikuja akiwa kwanza na akakula. Mtoto akawa mwenda wazi. Mashauri mabaya, mashauri mabaya. Hata ikiwa tunamwaga stress zetu, mimi sisemi ya kwamba ukae na stress tafadhali. Angalia ni nani unaambia mambo yako.
Mwangalie ni nani. Huwezi ukaenda kuambia mtu ya kwamba unasumbuliwa na ngali na uko naye na yeye hana hata baiskeli. Tunaangalia Ruben, yeye hana baiskeli, uko na ngali, unaenda kumwambia na ngali hii imenisumbua na hana hata baiskeli, atakwambia nini? Yes. Kwanza mfanane, kwanza mfanane. Tuchunge mashauri yenye tunaambiwa na watu wakati tumemwaga roho zetu kwao, wakati tunawaambia stress zetu zenye tuko nazo, zenye tunakutana nazo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wiki hii ninasikia tu kuna mtu atapewa hiyo test.
Amen.
Mashauri mabaya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nasema ni mashauri mabaya.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo tunafunzwa siku ya leo nini? Machache sana yenye tumefunzwa na Jehova leo. Nasema ni machache. Machache lakini ni ya muhimu. Ya kwamba maombi iwe accompanied by with na maombi plus, nasema plus. Lazima chakula iwe na mbembe na maharagwe. Maombi plus matendo mema ni very very important. Usiwe na maombi peke yake, matendo nayo na ifuate. Matendo yetu then ni tunaangaliwa kwenye tunafanyia kazi. Kazi yoyote ile uwe faithful. Usifunike dhambi. Siku ile nyingine nilimwambia kuna mambo 5 yenye inafanya mtu asiendelee. Moja, ikiwa ni ya kufunika dhambi. Ingine ni kurepeat, kuongea uongo, bitterness and forgiveness. Hayo matano ni very important. Inasuiria mtu asiendelee, inakuwa hindrance. Sasa Mordekai alijua ya kwamba mimi nikinyamaza nitamwaga unga, na akasema nitaongea na tena sisi shiriki na wao. Tafadhali uko pale na mnafanya kazi mkiwa wengi, kuwa mwaminifu, usifunike dhambi, itende na uaminifu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna siku moja utatetewa na Jehova kwa hiyo kitendo. Ukifunika dhambi, ukishiriki na wale wanapanga kumaliza hiyo kazi, ama wanapanga venye watatenda mabaya, ama wanapanga mabaya, ujue Jehova anaona. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumesikia hivyo ya kwamba, alafu tukasikia ya kwamba mashauri nayo tuyasikize yale tunapewa na watu, usikae na stress ya kwamba unasumbuliwa na kitu, unasumbuliwa na kitu mpaka tunasikia ya kwamba hata uko hospitalini na kwamba ni kitu yenye umekaa nayo sana. Wale ambao unaenda kuwaambia bibi yangu anafanya, mke wangu anafanya, ama mume wangu anafanya, uwachunge, ujue ni akina nani. Niko na shida fulani, ujue ni nani. Maana wanaweza kukupatia mashauri mabaya, mwisho yake iwe itakuwa ni yako. Kama vile tumesikia Haman alishauriwa mabaya, kumbe upande ule mwingine ikawa imemgeuka. Hawa watu wakaanza kumchekelea, wakamwambia we ujue ukiona imefika hapo sasa wewe utashindwa. Na njia nyingine ni kama kumchekelea, ni kama kumgeuka. Kwa hivyo tuchunge mashauri tusa, ikiwa hutafanya hivyo basi tunasikia hakuna success, kuna aibu. Tumesikia kuna aibu. Tunasikia ya kwamba kenye unapangia mtu itakuwa ni yako, itakurudia wewe. Ikiwa unampangia mabaya inakurudia wewe. Kwa hivyo tumesoma hivyo siku ya leo na tumeona sasa kenye kinaweza kukusuidia wewe na mimi tusijue mapenzi ya Mungu, ama ikiwa umejua ukose kutenda mapenzi ya Mungu. One, ikiwa ndio lack of knowledge, ni kwamba one ni mashauri mabaya. Ukifuata mashauri mabaya itakuweka kwa shimo. Ikiwa kuna jambo na ni ile na ni ile, mtu ni ule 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 tu anakudharau, usireact. Hata ukiona tu anarudia jambo, nyamaza. Lakini ujue kuna mwenye nitaenda kuongea na yeye ili isizae BP, acid, isizae diabetes ama gas. Kuna mtu utaenda kumwambia, na mimi fulani mama yangu amekuwa stress, mama yangu Mama Ruben amekuwa stress.
Naomba unisaidie vile nitakaa na mama yangu. Uchunge mwenye unaambia naye asikupatie mashauri mabaya ati tumuue. Muue. Kuna haja ya kukaa naye? Muue. Ama uende ufanye kitu kibaya. Hivyo ndivyo tumesikia siku ya leo. Machache the hindrances yenye tumesoma siku ya leo, najua tukiwafuatilia tutapata success. Tumesikia kwamba kuna mtu atatafutwa. Nasema kuna mtu atatafutwa na akina Hamani wiki hii. Watainua mikono wasalende. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna mtu atakumbukwa na Jehova kwa kitendo njema amewahi tenda mahali.
Amen.
Nasema Jehova atamkumbuka na njia kipekee. Na Jehova atakutetea. Naomba tusimame.
Amen.
Oh. Gianjira Jesu, Gianjira, Gianjira Jesu, Gianjira, Gianjira, Gianjira Jesu, Gianjira Jesu, Gianjira, Gianjira Jesu, Gianjira, Gianjira, Gianjira
Jesu, Gianjira,
Gianjira, Gianjira
Jesu, Gianjira, Jesu, Gianjira.
Somebody's crying, Lord, have your way, have your way,
My Lord, have your way, have your way, my Lord, have your way, oh Lord, have your way.
have your way, Somebody's waiting, Lord, have your way, have your way. Somebody's waiting, Lord, have your way, have your way.
Somebody waiting, Lord, have your way, oh Lord, have your way.
Somebody needs you, Lord, have your way, have your way,
Have your way, my Lord, have your way, have your way, my Lord, have your way, oh Lord, have your way,
have your way, have your way, Lilima, have your way, have your way,
have your way, my Lord, have your way, have your way, my Lord, have your way, oh Lord, have your way.
have your way, Labda uko pale na ulipewa mashauri mabaya na saa hii unaaibika. Labda uko pale na ulifanya kazi yako vibaya, ulifunika dhambi au kuwa mwaminifu, ulishiriki na wale walikuwa na panga mabaya, na saa hii uko na aibu. Saa hii unataabika. Uko pale na uko na Mordekai wako ya kwamba ni jambo unaiona ni ile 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 ile, ni mtu unamuona ni ule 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 ya kuheshimu, na anakufanya kila mara uumie. Uko pale na Haman kila usiku anakupangia mabaya, na unataka mkono wa Jehova, na ndio maana tumeanza kuimba have your way. Unataka mkono wa Jehova, unataka Jehova akutetee, unataka Jehova akufungulie milango. Uko pale, ni jambo ni ile ile ile. Wewe uko na cheo, lakini Hata unaifanya unaomba na unafunga, lakini kuna jambo imekaa miaka na miaka mpaka inakufanya usiwe na amani. Hata ukipata pesa hauna amani, uko pale. Basi umesikia area hiyo yote yenye nimetaja na kenye labda Jehova amekufunulia. Ningeomba ikiwa uko pale na unahitaji Jehova intervene, unahitaji Jehova afungue milango, unahitaji Jehova akukumbuke, uwe na self control, unahitaji Jehova akuondolee hiyo aibu. Wewe ambaye ulisikia mashauri mabaya na ukatenda mambo mabaya, ambie Mungu akusamee. Wewe ambaye hukufanya kazi yako vizuri na sasa uko na aibu, ambie Jehova akusamee. Uko pale na ungetaka maombi, Jehova akukumbuke, ungependa Jehova akupe neema yeyote ile, inua mkono wako juu tunapomalizia. Tunaomba Mungu wetu that you may have your way. Tunaomba Yesu, tukumbuke Emmanuel, tukumbuke Emmanuel. Kumbuka kila mmoja wetu. Tazama tumeinua mikono yetu Jehova, na njia moja ama ile ingine, labda tulipokea mashauri mabaya, tulireact na njia ambayo si nzuri. Hu Mungu wangu, naomba utusamee. Mfalme, naomba utusamee. Wengi wetu wako na shida ile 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 ile, wako wanaona mtu ule ule tu, hata wakifanya nini, ule mtu anawaweka chini, ule mtu anawaonyesha ya kwamba hatukuheshimu, hatukutambui. Naomba ukampe huyo dada, huyo ndugu neema, mpe self control, mpe self control. Naomba neema ya kupita huyo mtihani yenye ako nayo. Mungu wangu, uliniambia ya kwamba wengi wetu wako na hiyo thorn. Ni thorn, ni kitu yenye ya kuwafanya wao wanakurudia, wao wanaingia kwa maombi, wao wananyenyekea. Kwa hivyo wameweka ule mtu akiwa thorn. Wameweka ile jambo ikiwa ni thorn. Tupe neema Baba ya kukaa na hiyo thorn mpaka wakati wake. Tupe neema, tunaomba neema, tunaomba neema yako Yesu. Tusaidie Baba, tupe discerning spirit Mungu wa Israeli. Mungu wangu, tazama wengi wetu they are murmuring. Ni manugunikite Mwathani. Aingĩ etu they have murmured a lot, oh God. Aingĩ etu they are complaining a lot kwa sababu ya issues yenye zimejirudia maishani mwao. Yesu, nawaombea neema, nawaombea neema mpya, nawaombea neema Mungu wa Israeli, wakumbuke na njia ya kipekee. Mayando robo yanda. Tazama, kuna mama mfalme ako na mtoto wa msichana na jambo yake imejirudia, imejirudia, na kuna wakati wanasikizana na yeye. Na naombea huyu mama ako kati yetu neema mpya hata ya kudeal kenye wako na issue yenye wako nayo na firstborn wake katika jina la Yesu Kristo. Namuombea neema ya watoto wake, namuombea neema mpya katika jina kuu la Yesu Kristo. Wale ambaye mfalme tumefuatwa na aibu kwa sababu tulisikia mashauri mabaya, kwa sababu mfalme tulipokea mashauri mabaya wakati tulijimwaga roho zetu mbele za hao watu ili tusikae na stress, tulifuata mashauri mabaya. Tunaomba utusamee, maana hatukuwa tunajua, ni lack of knowledge. Lakini Baba uturudishie Jehova position yenye ilikuwa ni yetu, uturudishe mahali penye palikuwa ni petu katika jina kuu la Yesu Kristo. Tukumbuke Mungu wetu, tukumbuke mfalme Jehova. Wengi wetu tazama, tuko na lot of fasting, lakini matendo yetu imekufa, matendo yetu ni mabaya, imeoza. Mungu wangu tukumbuke, Yesu mwana wa Mungu tukumbuke, maana ni fasting plus matendo kulingana na kenye tumesoma leo iliweza kumfanya Mordekai akumbukwe na Jehova, hata Dorcas mwenyewe, hata Hezekia mfalme na wengine kwa maandiko. Na sisi Mungu wa Israeli, maana tumesikia, ninaomba hata na sisi utukumbuke, tutengeneze tena Baba Jehova, tutengeneze, tusamee kwenye matendo yetu imekuwa mabaya, imeoza. Tusamee Baba, anza pamoja nasi upya, anza pamoja nasi upya, mfalme mkuu. Tazama wengi wetu walisikia mashauri mabaya Nyumba zao zikaisha, marriage zao zikaisha, wakatoka kwa kazi mfalme, wakatoka kwa watu, wazazi wao. Mungu wetu, wakumbuke Mungu wangu, warejese tena, warejese Baba, warejese mfalme, rejesa hiyo marriage, rejesa hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Tukumbuke Mungu wa Israeli. Mungu wangu, tumeinua mikono yetu juu tukiomba neema mpya leo, tunaomba neema mpya leo. Na wale ambao wanapangiwa na akina Hamani kati yetu, ninaomba Baba ukafuatilie neno lako, ukakumbuke jambo moja wenye wamewahi fanya ama tenda ikakufurahisha mfalme, uwakumbuke wiki hii, ukawakumbuke mwezi huu, ukawe ni mwezi wao wa baraka, ukawatetee, go ahead of them, clear the way for them, oh Jehovah, wakakute tayari kukiwa na njibu. Ninaomba ukawape destiny connector, wao connected, wakafike kwa baraka zao kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Na waombea neema mpya, washikanishe na mtu ambaye atawavukisha hiyo bridge yenye ninaona, washikanishe mfalme, washikanishe mfalme na mwenye ana mashauri mabaya, mwenye hataki bribery, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli, ninaomba ukakumbuke hao watu wako wamekubali neno lako, watendee kulingana na kenye wamesikia na kenye wameamini, na nimeachilia hiyo neema mpya, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen, amen. Naomba tuketi.